Tumeenjoy sana na tumeshukuru Dodoma, mwitiko umekuwa mkubwa sana.
Ulikuwa unatarajia hivi?
Kwa kweli sikutarajia, lakini pia nilitarajia niliposikia tunapata support kutoka kwa mbunge wa Dodoma, nikasema basi mwitiko utakuwa mzuri, na kweli imekuwa hivyo.
Haukuja na picha kutoka Dar?
Kwa kweli Dodoma imewafunika Dar. Mkazuzu anaweza akakubaliana na mimi.
Watu wa Marekani mmekuja na nini kwenye package yenu kwenye Ndondo Cup? Tunaona mmeanzia Dar es Salaam lakini bado tunaendelea na Ndondo na sasa hivi tuko Dodoma.
Katika mradi wetu wa PEPFAR kushirikiana na Wizara ya Afya, kuna mengi ambayo tumefanya kutoka miaka 20 iliyopita, sababu PEPFAR tumekuwa Tanzania kwa takriban miaka 20 sasa. Lakini kama tulivyosikia utafiti uliofanyika, Mheshimiwa Waziri Mkuu alionesha matokeo kwamba kuna vijana wengi sana hatujawafikia. Tukasema tunawafikiaje vijana? Tutafute sehemu ambazo kijana anapata burudani na hapo hapo asipate stress ya kwenda kwenye hospitali au facility kutafuta service, tumletee pale pale wakati anaangalia soka, hapo hapo anapata na huduma. Kwa hiyo kama leo tulijiandaa kupitia wadau wetu ambao ni EGPAF na EPIC ambao wana support Dodoma kupitia USAID, walikuwa na huduma za kupima HIV. Kwa hiyo ulikuwa unaweza ukapima papo kwa hapo ukapata na majibu yako, au kama upo comfortable unapewa vitendanishi, unaenda navyo nyumbani utapima na mwenza wako au mtu yeyote utakayetaka kumpatia. Vile vile tulikuwa tunagawa condoms na dawa za PrEP, na tulikuwa tunatoa elimu kwa ujumla. Chochote unachotaka kuelewa kuhusu HIV tulikuwa tunawaelimisha, huduma zetu zinapatikana wapi hapa Dodoma, mtu akitaka kitu gani anapata wapi, na huduma hizi zote tulikuwa tunatoa bure. Na ukiachana na HIV pia kupitia mradi wa USAID kulikuwa wanatoa chanjo za uviko na saratani ya mlango wa kizazi.
Ni kwa kiasi gani mmeridhishwa na namna mwitikio wa jamii au watu wa Dodoma?
Tumeridhishwa kwa kweli kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tulikuwa na matenti matatu na matenti yote muda wote kama ulikuwa unazunguka kulikuwa kumejaa watu, na mpaka sasa hivi tumeweza kutoa test takribani 75 kwa watu wamepima on spot, na vitendanishi nadhani namba tutaipata, lakini vitendanishi vimegawiwa vingi sana, na condoms ndo usiseme, tumeweza kugawa condoms takribani 1000.
Leo Ndondo Cup imezinduliwa Dodoma. Inaendelea kwa michezo mingine kwenye viwanja vingine. Mtakuwepo kwenye viwanja vyote siku zote za Ndondo hapa?
Ndiyo, kupitia wadau wetu EGPAF na EPIC tutakuwepo katika mechi zote. Kwa hiyo tunaomba vijana waendelee kuja, waliokosa leo kuna mechi kama 60 zinaendelea hapa Dodoma. Tutakuwepo kila mechi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.